Na siku zote Tume ya Maadili ya Umma imekuwa ikifanya hivyo, huwa haikurupuki. Madhara ambayo mtu anaweza kuyapata ni pamoja na kunyimwa haki ya kugombea ubunge kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ibara ya 67D. Hivyo kwa vyovyote vile adhabu hii ni kubwa na ina madhara makubwa sana. Naomba niwasomee kifungu cha 67D. Kifungu cha 67 chenyewe kinaelekeza hivi cha katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kuathiri masharti yaliyomo katika ibara hii, mtu yeyote atakuwa na sifa za kustahili kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge endapo, naenda kwenye ile ibara ya moja kwa moja ya D. Hii ni 67 inatengeneza sifa za mtu kuwa mbunge. 67.1. 67.2 inatengeneza sifa za mtu kutokuwa mbunge. Mtu hatakuwa na sifa za kustahili kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge pamoja na sifa zingine nyingi zilizotajwa. Sifa D inasema ikiwa katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu amepata kuhukumiwa na kupewa adhabu ya kifungo kwa kosa linaloambatana na utovu wa uaminifu au kwa kuvunja sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Kwa hapa tunachokiongelea sio Lissu kuvuliwa ubunge Dodoma. Tunachokiongelea hapa ni Lissu kuambiwa hutagombea ubunge ndani ya miaka 5 kuanzia juzi. Sisi tunaelewana eh? Hiyo ndo ujumbe tunaopewa. Je, sisi wa Tanzania tuko tayari kubeba ujumbe huu? Una mantiki? Mlolongo wa matukio yanaendana na sababu hapa ni nini?